Wa ulimwengu. Na watu wengi wanakwazika na neno la kuokoka. Ukizungumza neno la kuokoka unazungumza kitu kingine, lakini lina mgogoro gani? Maana ni neno jema. Na kuokoka mtu anapata majibu na matumaini jinsi anavyoishi, ndivyo wokovu ulivyo. Lakini kama mtu majibu yake hayampi kuokoka, lazima aishi kwa namna ya kukosa matumaini kwamba hakuna anayeokoka na hakuna atakayeokoka. Sasa kama hakuna anayeokoka na hakuna atakayeokoka, wote tutasubiri tukajionee. Basi tunapokwenda kujionea, lazima tuone kile ambacho ni cha moto, si kingine. Ila tukitaka kuona uzima wa milele, tunaanza hatua hapa duniani na kufanya mabadiliko ili tuione neema na rehema. Kwani Mungu ndiye aliyesema, yeye Bwana ndiye aliyesema kwamba kila atakayekubali kuokolewa ataingia mbinguni. Kila atakayekataa kuokolewa na Mwokozi Yesu Kristo, basi hawezi kuingia mbinguni. Ingia mbingu.